GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na naomba nianze kwa kusema kwamba wakati mwingine sisi tunapokuwa tunaishauri serikali sio kwamba tunakuwa hatuachi akiba maneno au tunakuwa na nia ovu. Lengo letu sisi ni kutaka serikali iweze kufanya kazi vizuri, ndio hicho, na ndio majukumu ya mbunge kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze kusema hivyo, wala tusionekane kama sisi sijui tunatukana tunafanya nini. Lengo tuikosoe serikali iweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niende kwenye ukurasa ule wa 6 wa hotuba ya Dr. Mpango ambao amezungumzia kulipa madai ya watumishi wa umma, malimbikizo ya watumishi wa umma. Amezungumza kwenye ukurasa ule wa 6 wa hotuba yake Dr. Mpango. Mheshimiwa Spika, watumishi wa umma kwenye nchi hii sio tu kwamba wao wanahitaji kulipa madai yao tu yale ya nyuma. Watumishi wa umma wanahitaji kuongezwa mishahara ili waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Spika, ukisoma standing order, waraka wa watumishi wa umma, sheria za utumishi wa umma ninayo hapa Mheshimiwa Spika, hii hapa nadhani nitakupatia hapo baadaye. Ukisoma ile E8 inasema kwamba, naomba kunukuu Mheshimiwa Spika, an increment is an increase of salary within salary scales in which the prescribed amount which is granted annually to holder of posts on incremental scales of salary until the maximum of the scale is reached. In all cases, information obtained through performance appraisal should be used in awarding or withholding increments, provided that certain conditions are satisfied. Mheshimiwa Spika, ile inayoitwa annual increment, nyongeza kila mwaka ya mshahara kwa mtumishi wa umma, ile Mheshimiwa Spika sio hisani, ni sheria ya utumishi wa umma Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali hii tangu imeingia madarakani, serikali ya awamu ya 5, bajeti kuanzia kwanza 2015-16 haijawahi kuweka nyongeza ya mshahara hata ile ya kila mwisho wa mwaka. Mwaka 2016-17 haijawahi kuongeza. 2017-18 haijaongeza. 2018-19 haijaongeza. 2019-20 haijaongeza. Sasa hii ni bajeti ya mwisho 2020-21. Mheshimiwa Spika, kwa mazingira kama haya tunawaweka wapi watumishi wetu wa umma? Wanapata wapi motisha kufanya kazi katika mazingira mazuri? Mheshimiwa Spika, ndio maana umeona kwa mfano maeneo mengine hata shule za private zinafanya vizuri zaidi kuliko shule za serikali, kwa sababu ukiangalia watumishi wale, kwa mfano wao walimu kwenye shule za private kuna motisha kule, kuna nyongeza inaonekana kule. Mheshimiwa Spika, mimi ni shauri serikali kama bajeti hii Mpango atakapokuwa anahitimisha siku ya Jumatatu atuambie kwa nini serikali ya awamu ya 5 inamaliza muda wake haijaongeza mishahara kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, hali hii kwa kweli ni mbaya sana, na ni kweli Mheshimiwa Spika, naamini na wewe pamoja na majukumu mengine unayofanya utamwongoza waziri vizuri siku anapohitimisha atuambie kwa nini serikali haijaongeza mishahara kwa watumishi wa umma. Kwa Mheshimiwa Spika, jambo hili ni jambo ambalo watumishi wa umma wamekata tamaa. Watumishi wa umma wanaona kama wao kwenye nchi hii ni kama vile wameshawatupa, hawajali. Kwa Mheshimiwa Spika, jambo hili ni jambo ambalo lina kwanza ambalo nataka nizungumze. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nataka niguse ni kuhusu swala la kilimo. Mheshimiwa Spika, serikali ilianzisha utaratibu wa kununua zao la kahawa kupitia vyama vya msingi vya ushirika. Mheshimiwa Spika, siku za nyuma kabla ya kuanzisha mfumo huo wa kununua zao la kahawa kupitia vyama vya msingi vya ushirika, kulikuwa na makampuni mbalimbali ambayo yalikuwa yananunua, kulikuwa na vikundi vya wakulima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kulikuwa na soko huria kwenye zao la kahawa, na mwisho wa siku aliyenufaika ni mkulima kwa sababu kulikuwa na ushindani. Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
leo serikali imeruhusu.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa, taarifa naipokea kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na mchango wa Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri kivuli wa kilimo, nataka nimpe taarifa kwamba Hayo anayosema alikuwa ni historia. Siku tatu zilizopita tumefanya mkutano na wadau tena kwenye wilaya ya Mbozi ambao wanakotoka yeye, ambao huo utaratibu tushaweka vizuri. Sasa hivi tumetangaza kwamba kuna mifumo mitatu ya ununuzi wa kahawa. Kwa hiyo wanunuzi binafsi kwamba wanaruhusiwa waende kununua moja kwa moja kwa wakulima kupitia vyama vyao vya msingi vya ushirika, lakini pia viwanda vyetu vya ndani vinaruhusiwa kwenda kununua moja kwa moja kwa wakulima ila kupitia vyama vyao vya ushirika.
Mheshimiwa Pasco, napokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa hajanielewa vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Spika, utaratibu unaotumika ambao Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza kwamba saa hizi wameruhusu mifumo yote ifanye kazi at once, kwa maana vyama vya msingi vya ushirika, makampuni na kadhalika. Walichokifanya saa hizi Mheshimiwa Spika ni kwamba yanapokuja makampuni, kwa mfano likija kampuni Mbozi kuja kununua kahawa kwa wakulima, lile kampuni haliruhusiwi kwenda kununua kwa wakulima moja kwa moja, linaenda kununua kupitia kwenye chama cha ushirika. Mheshimiwa Spika, mimi ninachokizungumza hapa, waruhusu makampuni haya yakanunua kwa wakulima moja kwa moja, waruhusu pia minada ifanyike, waruhusu pia kuwe na ushindani. Ukitaka kuruhusu ushindani, anayenufaika mwisho wa siku na bei nzuri ni mkulima wa kahawa.
Asante sana.
Kwa Mheshimiwa Spika, mimi sina ubaya wote. Kikubwa zaidi waruhusu soko huria ili mwisho wa siku mkulima wa kahawa aweze kunufaika na zao la kahawa.
Asante sana.
Mkulima analima, serikali imekaa pembeni, ananunua pembejeo, serikali imekaa pembeni. Anapokuja kuuza ndipo serikali inapokuja kusema kwamba uza kwa utaratibu huu. Mheshimiwa Spika, jambo hili kwa kweli linawaumiza wakulima wetu sana, na serikali ni
Mheshimiwa
Asante sana.
vizuri ikaliweka vizuri sana jambo hili Mheshimiwa Spika.
Spika, taarifa.
Asante sana, dakika zako zimeisha.